Naam, kufuatia kuboreka kwa miundombinu sekta ya usafirishaji barabarani mkoa wa Rukwa, mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Rukwa RTO DEBORA ERASTO LUKOLOLO SSP amefanya kikao na maafisa usafirishaji wa bajaji mkoa wa Rukwa, ambapo ametilia mkazo kwa maafisa usafirishaji hao kuongeza elimu ya usafirishaji, kuwa na leseni zinazotambulika sanjari na kuwaomba wenye leseni klasi C na E kufika ofisi za RTO makao makuu ya mkoa kwa ajili ya uhakiki ndani ya muda uliopangwa.
Naitwa SSP DEBORA ERASTO LUKOLOLO, ni RTO mkoa wa Rukwa. Namshukuru Mungu, leo nilikuwa na kikao cha vijana wangu wa usafirishaji, vijana wa bajaji. Bwana RPC alikuwepo kwa ajili ya kuongea nao, kwa sababu katika mji wetu wa Sumbawanga, makao makuu ya mkoa wa Rukwa, vyombo hivi vya bajaji ni vingi sana kuliko vyombo vingine. Kwa hiyo tukaona ni vyema tuongee nao, ni vyema tuwaase, ni vyema tuwaambie tunataka nini, kwa sababu tumeingia mkoa wa Rukwa ili tuweze kufanya kazi. Tumeingia mkoa wa Rukwa ili tujitahidi tuhakikishe kwamba ajali zinapungua, ajali zinaisha, kwamba mkoa wa Rukwa bila ajali inawezekana. Kwa hiyo tulikuwa na kikao hicho ambacho kwa kweli tumeongea mambo mengi na vijana wameelewa na wamefurahi. Lakini niwaombe sana madereva wangu hao wa bajaji waendelee kutii sheria bila shuruti, na tumewasisitiza wote ambao hawana leseni waende vyuoni, waende wakasome, wajue sheria za usalama barabarani, wapate leseni za udereva ambazo zitakuwa ni leseni ambazo zitakuwa na maadili mazuri. Na pia tunawahitaji pia madereva wengine wote, madereva magari yote, magari makubwa na madogo, mabasi na kosta, gari zote za abiria na gari za mizigo. Tunawaomba walio na leseni klasi C na E wafike kituo cha polisi, wafike ofisi yangu ya RTO kwa ajili ya ukaguzi wa leseni klasi C na E. Na atakapofika kukaguliwa atapewa document ambayo itamuonyesha popote atakapokwenda kwamba yeye tayari amekaguliwa. Tuwaombe, siku za ukaguzi zimeongezwa kutoka tarehe 30 mwezi wa 3 zimeongezwa mpaka tarehe 30 mwezi wa 4. Wafike kwa hiari madereva wote kwa ajili ya ukaguzi wa leseni zao. Tunataka tuwagundue au tuangamue wale ambao wana leseni bila kwenda shule.
Aidha, mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Rukwa RTO DEBORA ERASTO LUKOLOLO SSP ametoa rai kwa madereva wote katika kipindi hiki cha sikukuu za Pasaka kuepuka kuendesha gari wakiwa wametumia vilevi, akibainisha kuwa ulevi umekuwa chanzo cha ajali barabarani mkoani Rukwa. Naye amesema.
Lakini pia niwaombe wakati wa Pasaka, sikukuu hii, tujitahidi sana wananchi wote, madereva tuko wote, hata mwenye gari yake private, tuhakikishe kwamba anapokuwa amepata kilevi, amepata kinywaji chochote kwa ajili ya sherehe, amefurahi, tuombe sana asiendeshe gari. Tuombe sana waache magari wakiwa wamelewa, waende nyumbani kwa vyombo vingine, wataendelea kuendesha siku nyingine, kwa sababu ulevi imekuwa ni chanzo cha ajali hizi ndogo ndogo, ajali ambazo zinasumbua na kuharibu vyombo na kuharibu maisha ya watu. Lakini vile vile tuache mwendo kasi. Mwendo kasi katika vyombo vyovyote vile ni chanzo kikubwa au ni sababu kubwa ya kusababisha kifo katika ajali. Lakini kama mwendo ukiwa ni mzuri, ajali haiwezi kutokea. Niwaombe madereva wote mkoa wa Rukwa, niwaombe sana tujitahidi tutii sheria bila shuruti. Tukiwa na nidhamu barabarani, kila mmoja akipenda kazi yake na kila mmoja akiwa na nidhamu, mimi naamini Rukwa itakuwa salama na Rukwa bila ajali inawezekana.